2018. Hii ni Planta Media.
Ya kwangu nimepata ligi bora ya Uingereza na nimepata dondoo zake 10 ambazo zitafanya ligi ya Uingereza inakuwa bora, na vitu vidogo vidogo watu hawajui kufanya ligi ya Uingereza inakuwa bora. Moja, City. City ni timu nzuri ambayo inapata matokeo, na pia City imefunga magoli 25 kwa msimu, na pia imefunga magoli 103 kwa msimu. Na pia City ina wastani wa kupiga pasi 770 kwa kila mechi, na pia City hiyo hiyo ina uwezo wa kufunga goli 2.1 kwa kila mechi. Na pia Pep Guardiola amefanya City imekuwa nzuri na imekuwa City ambayo inapata matokeo, inaweza kupinzana na mpinzani yoyote. Namba 2, De Gea. De Gea ni kipa mzuri ambaye amechukua tuzo 3 kwa msimu huu. Kipa bora wa msimu, na pia amekuwa mchezaji bora wa Manchester, na amekuwa mchezaji bora wa mwaka wa Manchester, na pia amewashinda kina Ederson ambao wana clean sheet 16, Courtois sheet 15, na pia kwa toka 2012 na mpaka 18 De Gea amechukua mara 5, na katika matano hiyo mara 4 kachukua na mara 1 amechukua Peter Cech. Mohamed Salah. Salah ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anafunga magoli mengi kwa msimu na pia anaweza kupa 20 plus, na pia Mohamed Salah magoli 31 na assist 9, na pia Mohamed Salah ni mchezaji ambaye amechukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi ya Uingereza, na pia Mohamed Salah amekuwa mchezaji bora wa ligi ya Afrika. 4, assist man. Man City inaongoza kwa wachezaji wa kupiga assist, Kevin De Bruyne na assist 15, Sane assist 15, Raheem Sterling assist 11, David Silva assist 11. Ni timu ambayo inapiga assist nyingi kwa msimu, inapiga assist 51 kwa msimu. Kwani ni timu ambayo inafanya vizuri na timu ambayo ina wastani wa kupiga assist nyingi kwa msimu. Na assist man wa Man City Kevin De Bruyne, na pia amechangia timu yao kufika mbali na amechangia timu yao kufika hatua nzuri. Namba 5, kadi nyekundu. Kadi nyekundu za msimu huu zimetoka kadi nyekundu nyingi sana kwa msimu huu. Marefali wa Uingereza wameshindwa kucontain zile kadi zao nyekundu. Wametoa kadi nyekundu zaidi ya 10 kwa msimu. Dinti kapata kadi 2, Jonjo Shelvey kapata kadi 2, na pia Charlie Adam kapata kadi 1. Inamaanisha wastani tu tayari kuna kadi 5 kwa watu watatu nyekundu. Je, refa atakuwa bora? Ndio maana ligi ya Uingereza inakuwa makocha wao hawaendi kuchezesha kombe la dunia kwa sababu ya ubora wao. Wametoa kadi nyekundu nyingi kwa msimu huu. Na pia namba 6, 6 7 kwa mwaka huu 7 zimefanyika mara nyingi sana kwa makipa amepata tabu sana kwa msimu huu. Na pia mtu ambaye anaongeza kwa 7 Luka Fabianski ambaye anatokea Swansea, ambaye ni kipa mzuri, ametoa saving 133. Na pia anaofuata Bertrand ambaye ana 132, na pia anaofuata Pickford ambaye ana 120, anafuata De Gea 113. Inamaanisha kwamba msimu huu makipa wamefanya kazi kubwa sana kutetea timu zao, na katika timu zote Big Six zote De Gea peke yake ndio ameingia kwenye saving nyingi kuliko kipa wote. Namba 7, Huddersfield. Huddersfield ni timu kubwa, ni timu ambayo inafanya timu kubwa hazipati matokeo, na pia Huddersfield katika mechi zao 5 mfululizo timu kubwa haijapata matokeo hata timu moja. Na pia City 1-1, 0-0, Manchester United kafungwa 1-0, Chelsea 1-1, Spurs 1-1, Arsenal 2-1 kafa. Unaona kama Huddersfield ni timu ambayo zinasumbua sana Big Six, na pia Huddersfield ni timu ambayo ina mchango mkubwa sana katika ligi ya Uingereza na points 37, na pia ilikuwa inataka kushuka daraja na mbio zake za kushuka daraja. Namba 8. Namba 8 Manchester United. Manchester United ni timu ambayo kwa msimu huu ni timu ambayo imechukua kuangaliwa na kwenye television mara nyingi, mara 28. Inafuata City, inafuata Arsenal, inafuata Chelsea, na pia Manchester United ndio timu iliyotoa pesa nyingi kununua wachezaji zaidi ya pauni 300. Na pia Manchester inalipa wachezaji inalipa pesa nyingi zaidi ya paundi 900 kwa msimu. Kwa mfano Sanchez, Pogba ambao wanalipa pesa nyingi kwa Manchester. Na pia Manchester ndio timu ambayo imeonewa sana na Huddersfield kwa msimu huu. Na pia timu ambayo imepigwa faini mara nyingi kwa msimu huu, sababu Jose Mourinho amekuwa ni mtu ambaye anakosa adabu, discipline, anafanya timu yake inapigwa faini mara nyingi kwa msimu huu. Ndio dondoo ambayo tulipata. Na pia namba 9 inazungumzia makocha. Namba 9, kocha bora wa msimu huu ni Pep Guardiola, lakini kwangu mimi sio Pep Guardiola.
ni Klopp. Klopp amefanya timu yake Liverpool kuwa pale na timu ambayo timu na muda wote inaweza kumshambulia mtu wowote na akapata matokeo, na timu ambayo kila mechi inayocheza na wastani wa kila goli moja, na pia mfumo wa 4-4-3 ambao unafanya Liverpool wanakuwa bora, na pia finali Klopp amepeleka timu yake finali, na pia Klopp sio mzuri wa finali, mara nyingi amefungwa pale Ujerumani, amefungwa na Bayern Munich, amefungwa na Schalke 04, amefungwa timu mbalimbali na zimemfunga sana katika finali. FA Cup mara nyingi hajachukua, katika mara tano FA Cup amechukua mara mbili, lakini mara nyingi amefungwa. Na pia timu nyingine nazungumzia namba 10, nazungumzia West Brom. West Brom ni timu ambayo imepata matokeo katika mechi za karibuni, na pia West Brom imemfunga Spurs, imemfunga Newcastle na imetoka suluhu na Liverpool, imemfunga Manchester, imetoka na Swansea 1-1. Na pia kocha wao David Moyes amechukua tuzo ya mchezaji bora, amechukua tuzo ya kocha bora wa April. Na pia kutakuwa na mechi mbalimbali ambazo zinatarajia kupandisha timu daraja kwa msimu huu Championship na Champion 1, ambao timu ambayo tayari ishapanda daraja Championship ni Wolverhampton na Cardiff. Na pia kutakuwa na mechi ambazo za Fulham, Aston Villa, Middlesbrough na Derby County. Ni timu ambazo zitakutana pale Wembley kuchagua nani ambaye atapita kwenye ligi ya Uingereza kuungana na Wolverhampton na Cardiff. Na pia daraja la kwanza ambao la Wigan amepanda na West Brom na Blackburn Rovers amepanda. Pia ligi ya Uingereza imekuwa ni ligi ambayo imeangaliwa mara nyingi na pia ina fans wengi kwa msimu huu. Na pia kitu ambacho tutawaletea sisi Plant TV, tutaletea kitu kingine, dondoo za ligi mbalimbali, ligi ambazo watu hawafuatilii. Tutaletea dondoo mbalimbali za ligi ya Uingereza, tutaletea ligi ya Hispania, tutaletea ligi ya Ufaransa, ligi ya Italia. Endelee kufuatilia mwendelezo, na pia nasema